Nashukuru. Mi naitwa Anold Kayanda. Kama tumemaliza kushuhudia tukio kubwa katika historia ya Kiswahili, na sasa hapa niko na Balozi Hussein Katanga, ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, akifuatiwa na Balozi Zephyrin Maniratanga kutoka Burundi, mwakilishi wa Burundi katika Umoja wa Mataifa, na vile vile tunaye Balozi Njambi Kinyungu, huyu ni naibu mwakilishi wa kudumu wa Kenya kwenye Umoja wa Mataifa. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante, asante Kayanda.
Ndio, tukianza na Balozi Katanga kutoka Tanzania, kwa niaba ya wengine, unajisikiaje kuona kwamba hatua hii imefikiwa ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha siku ya Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili?
Tumejisikia vizuri kwa niaba ya wenzangu tumejisikia vizuri kwa maana kwamba juhudi na maarifa tuliyoyaweka kufanikisha swala hili sasa limefikia, imepata imezaa matunda. Kwa hiyo kifupi tumejisikia vizuri kweli.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo kama unavyojua hii siku ilikuwa inatambulika na UNESCO, na UNESCO ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, lakini tumesema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo ndio chombo kikubwa cha kidunia, ni vizuri ikaitambua siku hii kama siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo sisi tumepata fahari kama nchi ambazo nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika zinazungumza Kiswahili.
ndio,
Tunapenda pia kuishukuru sana UNESCO, lakini pia kuna nchi Umoja wa Afrika umetuunga mkono kwa kiwango kikubwa, lakini pia kuna nchi kama za Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu kama Oman, Qatar, State of Qatar wamejiunga pamoja na sisi, na kama ulivyoona kwenye azimio co-sponsor, I mean watu waliolifadhili ama walioliunga mkono azimio letu wamefika 100, nchi 100, member states 100.
ndio,
Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo kubwa linapokewa vizuri na nchi zingine, linaungwa mkono, ndio.
linaungwa mkono sana. Sawa sawa, asante sana Balozi Katanga, nitarejea kwako.